Mchakato wa mpito wa kuhamia mamlaka ya afya umma SHA kutoka bima ya afya NHIF unaendelea kuibua maswali chungu mzima. Katibu katika Wizara ya Afya Eric Mutai na maafisa kutoka mamlaka ya SHA Jumanne wakikabiliwa na wakati mgumu kushawishi kamati ya bunge ya afya kuhusu hali ya kuboresha matumizi ya mtandao na vile vile waliopewa kandarasi ya kutengeneza mfumo utakaotumika na mamlaka hii.
The Ministry of Health commenced the procurement of the digital health superhighway that is designed to automate the entire healthcare ecosystem from registration, healthcare empanelment, healthcare service provision up to drugs distribution.
This procurement of this integrated system, who is the provider? When was it issued? Where is the tender document?
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mfumo unaotumika kwa sasa ambao utaunganishwa na mfumo wa Digital Superhighway utatoa huduma mbalimbali kwa wanachama wa SHA na vile vile kuidhinishaji wa huduma miongoni mwa huduma zingine.
I've seen that this system will also do claims management. In the law, there was a very important issue about claims being outsourced. If it's outsourced, will may, yeah, may, and may still allows me to say if. So if it is outsourced, will it still use this system? Will whoever it is outsourced still use this system?
Kadhalika, kamati hiyo ilihoji kwamba mfumo wa uongozi unaotumika kwa sasa katika mamlaka hiyo unasalia kuacha pengo katika shughuli ya uwajibikaji miongoni mwa wafanyikazi iliyozingatia kwamba kandarasi wanazozitumia ni zile zile walizoajiriwa nazo chini ya NHIF ambayo ilifutiliwa mbali na mamlaka ya SHA. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu Afya imekosoa mpango wa mpito wa bima ya afya ikisema kuwa hautoshi kukidhi mahitaji ya wananchi. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Violet Tom.